Siwezi kumaliza bila kuungana na waheshimiwa wabunge, madiwani kwa kueleza kazi kubwa ambayo rais wetu anaifanya ya kuleta miradi, ikiwa ni sehemu nyingine ya mapato yanayokuja kwenye halmashauri hii kwa ajili ya miradi. Mapato haya ya serikali kuu yana maelekezo maalum. Kwa tarajia miradi yake itakwenda kadiri maelekezo yalivyo. Lakini nirudie tena kuomba baraza la madiwani, lazima muwe na miradi yenu inayoonekana kwa pesa yenu ya ndani. Nataka tuone mradi wa mabilioni ya fedha mnayoyapata. Halmashauri mnapata bilioni 40 na kitu, hatujaona mradi wa bilioni 4 umekaa hapa. Hivyo leo nikitaka mradi wa bilioni 4 5 kutoka bilioni 50 na kitu, mnaweza kunionyesha? Au mradi wa milioni 200? Haiwezekani. Nyie mnafanana na mradi wa bilioni 5 umekaa pale tunauona. Labda mkimaliza hospitali yenu ya wilaya ndio itakuwa ya kwanza. Leo wananchi wakisema tuambieni mapato yenu ya ndani mmejenga nini, waheshimiwa madiwani hatuna cha kuambia kwa sababu hatuna mradi unaoonekana huko hapo billions. Mmejisahau na mapato ya kutoka serikali kuu. Haikubaliki. Lazima mbadilishe mwelekeo, baraza madiwani. Pesa iende ikatengeneze mradi mkubwa. Leo tumekaa kwenye ukumbi la Sabasaba. Kwa nini tusingejenga ukumbi wetu wa Temeke wa kutujaza wafanyakazi wote? Kwani hamjui kama mna wafanyakazi 5,000 nyie? Na kwamba siku moja mkuu wa wilaya anataka kuzungumza na wafanyakazi wote, katibu tawala wa mkoa wa wilaya anataka kuzungumza na watu wake, mkuu wa mkoa anataka kuzungumza na wafanyakazi wa wilaya nzima. Ndio mnakuja Sabasaba huko kwenye majengo ya watu. Mna shida ya pesa nyie? Kwani huyu kununua vyuma hivi China hivi bei gani? Nyie viko wapi? Bilioni 47 ziko wapi? Acheni kutegemea fedha kutoka serikali kuu. Tumieni mapato ya ndani kwa kujenga miradi inayoonekana. Na achaje kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye pia anasikiliza maombi ya wabunge na kuleta fedha kwenye halmashauri yetu huku mkiwa mmetulia. Badilikeni baraza madiwani. Nilizungumza na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri kwenye mkutano wetu wa ALAT kuacha kutegemea mapato ya kutoka serikali kuu na fedha ndani iweze kufanya kazi. Tena nyie mimi niwashauri mjenge hoteli ya nyota 5 pale around uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Mtapata pesa sana. Mpaka leo hamjatekeleza. Na AFCON inakuja 2025. Kuna timu chini kutoka barani Afrika zinakuja hapa. Wanalala wapi? Nyie mngejenga hoteli yenu hapo nyota 5. Yaani hiyo ingekuwa kila siku timu zote ngeni wanalala hapo hapo, wanashuka mazoezini, wanalala guest house. Maeneo mnayo, hamtaki kuyatumia. Hata hilo mmeliona halifai. Dodoma Jiji wamejenga hoteli yao, wanapata pesa kila siku.